Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, ushindani unazidi kuwa wa moto sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii. Kama umekuwa ni moja wa mtu ambaye unafuatilia kwa kubwa zaidi kwa yale ambayo yanaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, utakutana na ili jambo ambalo linaendelea kuzungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu kuhusiana na mwekezaji wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mo Dewji, na kuhusiana na zile brandi zake ambazo zinaendelea kufanya vizuri sokoni, ikiwemo brandi ya maji, lakini pia brandi ya vinywaji ambayo inaendelea kuzungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kuna ule utani kati ya Young Africans lakini pia na Wekundu wa Msimbazi Simba, ukiachilia mbali kampuni hizi tofauti. Yani kwa upande wa Young Africans kuna GSM, lakini kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba huku utakutana na brandi ya Mohamed Dewji ambaye huyu ni mwekezaji kupitia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kwa miaka hivi karibuni klabu ya soka Young Africans imekuwa ikipigwa bao na watani wao Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na ule utani ambao unaendelea kupitia mitandao ya kijamii, huku mashabiki wa Simba akienda mbali zaidi na kudai kwamba sisi tumewapiga ndani lakini pia mpaka nje ya uwanja, kwa sababu linapofika stage umechoka unataka kupiga energy, lazima utakuja upande wetu utagusa Mo Energy, ama ukitaka kunywa maji utagusa maji. Sasa nyinyi mna magodoro tu, inakuwa vipi? Magodoro yako mengi, kuna brandi nyingi za magodoro. Sasa hii imekuwa ni utani ambao wakati mwingine ulikuwa ukiumiza upande wa pili, na ni utani ambao ukiutazama kwa jicho la tatu utaona una kama ukweli ambao unaonekana kuwagusa Young Africans. Sasa kwa kuzingatia hili hapa, ni kama vile haya maneno ama utani umewafikia viongozi na wawekezaji wa klabu ya soka Young Africans kupitia ile brand ya GSM, ambapo tayari wametiza kuhusiana na ujio wa maji ambayo utakuwa na logo ya GSM, lakini ukiachilia mbali maji utakutana na energy ambayo ina brandi ya GSM ambayo anytime soon bwana wanakwenda kuiachia kupitia mitandao ya kijamii. Sasa utakutana na posti hizi hapa kupitia peji mbalimbali ambazo zinaisupport Young Africans na wale wakereketo Young Africans. Utakutana na comment ambazo watu wengi wanapongeza kuhusiana na jambo hili hapa, huku wengi wakishauri vije vinywaji vingi zaidi vyenye flavor tofauti tofauti, ili tu kwa wale upande wa Young Africans nao waachane kutumia na brandi ambayo kinamna haijakaa sawa kwa upande wao, jinsi ambavyo wamekuja comment kupitia zile posti ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Bana, ni kama vile anasema kwamba upinzani kutoka ule upinzani wa maneno sasa hivi unakwenda kuwa ni upinzani wa kibiashara. Ndio kitu ambacho GSM ameona sasa ni wakati sahihi kwa wao kuachia vinywaji ambavyo kwa namna moja ama nyingine vitasaidia kuongeza pato kupitia kikosi cha Young Africans, kwa sababu wengi wanaamini kwamba inapofanikiwa brandi ya mwekezaji ndio mafanikio ya klabu ambayo inathaminiwa na huyo mwekezaji kwa wakati husika. That's why sasa hivi utakutana na klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia jezi zao kuna logo ya mdhamini ambayo ina brandi ya Mo Dewji. Ni mpunga hapo ambao umeweza kuhusika mpaka ile logo ikaweza kuwekwa kupitia kwenye ile t-shirt ambayo inavaliwa na watu mbalimbali na inatangazwa maeneo mbalimbali, si tu ndani lakini pia hata nje ya Tanzania, Afrika, duniani kwa ujumla, kwa sababu kupitia michezo hii ndio platform ambayo ina uwezo wa kutangaza biashara yako sehemu yoyote ile ambayo unahitaji biashara yako iweze kufika. Bana, kwa ile hapa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii, maoni yako ni yapi hapo? Drop your comment, afu mimi nakuja kupitia uwanja wa comment kusoma yale yote ambayo utatuandikia hapa. Mimi naitwa Jackson Jembele, jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea zile taarifa zote kwa uhakika zaidi ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii.